Ni matarajio ya mtu yoyote yule anayeanzisha channel ya YouTube kupata subscribers, na inavunja moyo sana pale unapokuwa umeanzisha channel yako ya YouTube na inakuchukua muda mrefu sana mpaka kupata subscribers wachache, au labda unakaa muda mrefu sana bila kupata subscribers. Na hicho ndio kilichonisukuma leo ni share ujuzi pamoja na uzoefu wangu kidogo kwa ajili ya wewe kukusaidia uweze kupata subscribers wako ikiwezekana mapema. Kwa hiyo mbinu nitakazozitaja ndio mbinu rahisi sana na ndio mbinu pekee sana ambazo zitakusaidia wewe kupata subscribers mapema na hatimaye kufanya channel yako iweze kukua. Lakini nakukumbusha, kama wewe ni mgeni katika channel hii, ni vyema basi ukasubscribe na ukabofya alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates na video tunazoweka hapa ndani ya Rubaba TV. Sasa kitu cha kwanza cha muhimu cha kuzingatia kwanza ni muonekano wa chaneli yako. Hakikisha chaneli yako ina muonekano mzuri na muonekano ambao unaweza kumvutia mtu hata pale anapokuwa anapita aweze basi kubonyeza au kuangalia ni kipi kinaendelea humo. Sasa ninapozungumzia muonekano mzuri ni nini? Namaanisha kwamba profile picture iwe nzuri, ikiwezekana iwe logo ya channel, uwe na bana nzuri, uwe na maelezo mazuri. Yaani moja kwa moja mtu akiingia katika chaneli yako hajue kwamba chaneli hii inahusika na nini na inafanya kitu gani. Hiyo itasaidia sana katika kuwavutia watu wengi. Lakini kwa kuongezea hapo ni kwamba hakikisha pia hata social media zako zote, kama ni Facebook, kama ni WhatsApp na kadhalika, hakikisha zote zimekuwa branded na zimekuwa vizuri sana kwa ajili ya kukurepresent wewe au kwa ajili ya kurepresent hiyo chaneli yako ambayo umeianzisha. Kitu kingine ni uchaguzi wa topic ambazo utakuwa unazizungumzia au zitakazokuwa zinaendana na chaneli yako. Namaanisha nini kusema hivi? Mfano, tuchukulie mfano, mimi nimesomea masuala ya kilimo na ufugaji pamoja na biashara na masuala ya utalii. Sasa inakuwa comfortable sana pale ninapokuwa nimefanya mambo hayo, kwa sababu ni vitu ambavyo na background navyo na ni vitu ambavyo navijua vizuri. Sasa hata unapoanzisha chaneli yako ya YouTube, hakikisha ni kitu ambacho una ujuzi nacho. Ina maana unaweza ukachagua topic chache au ikiwezekana moja kabisa ambayo unaijua kwa kina au unaijua vizuri na ukaanzisha kuifanyia kazi YouTube. Hiyo itasaidia sana pale mtu anapokuwa ameingia katika chaneli yako kujua identity au moja kwa moja kwenye chaneli yako napata kitu gani. Ni tofauti na mtu anayekuwa anaweka videos nyingi. Watu wengi wanafikiri kuweka videos nyingi tofauti tofauti ndio kupata watu wengi, lakini mwisho wa siku unajikuta unawachanganya watazamaji wako na wanashindwa kujua we channel yako inahusika na kitu gani. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kuzingatia kingine. Kitu kingine ni kwamba hakikisha una tabia ya kuupload mara kwa mara. Unaweza ukaweka utaratibu mzuri, inaweza ikawa ni mara moja kwa siku, mara moja kwa wiki au hata mara tatu kwa wiki. Inategemea sasa wewe pamoja na maudhui yako au maudhui ya channel yako pamoja na muda wako. Lakini cha msingi ni hakikisha una tabia ya kuupload mara kwa mara. Na sio kuupload tu, hakikisha videos unazozi-upload ziwe zina quality nzuri, na lakini pia hata thumbnails, zinamaanisha picha pamoja na title na vitu vingine vyote viwe ni vizuri na vinaweza kumvutia mtazamaji. Hiyo itasaidia sana. Ni tofauti na mtu ambaye ana upload mara chache sana, kwa sababu hata watazamaji wako wanapokuwa wanaangalia wanaona kwamba wewe haupo serious, lakini unapokuwa una upload mara kwa mara wanaona upo active, na hata katika kusearch channel yako inaweza ikawa ni juu, kwa sababu ina tabia ya kuwekewa vitu mara kwa mara. Ni tofauti na mtu ambaye anaweka mara chache. Na kitu kingine cha mwisho ambacho nitakizungumzia ni upande wa promotions. Hakikisha unaipromote channel yako. Mtu unaweza ukajiuliza kwa nini ni promote? Hakuna kitu ambacho kinaweza kifahamika bila kupromotiwa. Hakikisha unatumia mbinu nyingi ambazo unaweza kuhakikisha watu wanaifahamu channel yako na wanafahamu unahusika na kitu gani. Mfano, tuchukulie mfano, mimi na promote sana channel yangu kupitia blog yangu ambayo inahusika na kilimo. Huko sana na upload hizi video ambazo nazokuwa naziweka hapa ndani ya YouTube. Lakini kitu kingine ambacho kinanisaidia kupromote ni upande wa WhatsApp, kusambaza link na vitu vingine. Sasa wewe ndugu mpenzi mtazamaji, pia unaweza ukachagua sehemu ambao unaweza ukawa na promote au ukachagua namna nzuri ya wewe kupromote. Inaweza ikawa ni ya bure au inaweza ikawa ni mbinu ya kulipia, mfano kulipia sponsorships kwenye ads pamoja na mambo kama hayo. Hiyo itasaidia sana wewe kuwa na kuanza kutambulika mapema.
Ni tumaini langu umejifunza mpaka hapo na umefahamu kitu labda ambacho ulikuwa ukifahamu, na kukumbusha tu kama bado hujafanya kusubscribe, bofya subscribe na kubofya alama ya kengele pia, ili kuwa kwanza kupata updates na video tunazoweka hapa ndani ya Rubaba TV. Naitwa Imani Rubaba, mpaka wakati mwingine.